DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi naitwa Vance tu na nipo ready kudrop na story zote ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania, na nipo na Tatu Mzuka.
Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda. Tatu Mzuka. Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
Story ya kwanza leo hii kupitia DsInTheMorning is all about muziki pamoja na movement kutoka nchini Tanzania, au sio? Vanessa Mdee ni bibi ambaye alikaa na B Dozen na kupiga story mob sana kuhusiana na safari yake ya muziki, mbishi ambazo anafanya kupitia nchi mbalimbali, and she is international artist sahihi, au sio? Mwaka 2019 kwa Vanessa Mdee unaweza kuwa ni mwaka mzuri zaidi, na ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa kule nchini Congo akiwa na Fally Ipupa, wanatengeneza kitu kimoja amazing sana. Na kitu gani ambacho kinaendelea tutakuja kukiona tena soon. Hiyo ni story ya kwanza kupitia hapa DsInTheMorning. 2019, story kubwa ambayo ina hang out ni kuhusiana na Ommy Dimpoz kurudi vizuri sana, usio na ngoma kama mbili hivi ambazo zinafanya vizuri, moja iko collab na Alikiba, right? Sasa Ommy Dimpoz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha akiwa kule nchini Ujerumani, ameenda kwa check up ya mwili wake. Ikumbukwe kwamba kipindi cha nyuma kidogo Ommy Dimpoz alipitia kipindi kigumu na kufanyiwa surgery mbalimbali. So right now tunaona Ommy Dimpoz amerudi kule Ujerumani na ametupostia kwenye Instagram kwamba maendeleo ni mazuri na anazidi kurecover vizuri sana, au sio? Hiyo ni good news kwa mashabiki wote Ommy Dimpoz, na sisi kama Dozen Selection tunafurahi kuona Ommy Dimpoz ana recover quick na atakuwa kwenye formation nzuri ya kuendelea kutengeneza competition kupitia muziki wa Bongo Flava. Wasanii wa hip hop nchini Marekani wanaonekana ni wako real sana sana sana, au sio? Muunganiko wa wasanii wa hip hop ulionekana sana baada ya kifo cha Nipsey Hussle kule nchini Marekani, lakini leo nataka nikupitisha kwenye video moja ikimuonyesha J. Cole, mbali na umaarufu, pesa alizonazo pamoja na mafanikio makubwa sana tour yake, lakini J. Cole amerudi kuwa mtu wa kawaida sana. Anatumia usafiri wa baskeli bila ulinzi wowote na kutembea katika mitaa mbalimbali kule nchini Marekani. Bado na swali kwamba msanii yupi wa Bongo ambaye yupo juu anaweza kufanya kama J. Cole. Tizama hii.
Cold world. My big bro right there.
My brother, what's good, bro? Yeah, I knew it, bro.
Kule nchini Kenya kulikuwa kuna sakata kuhusiana na mabinti wawili ambao ni mapacha ambao hawajawahi kuonana kwa takriban miaka mingi sana, kama miaka 19 20, au sio? Na akakutana. So kisa hichi kimefananishwa na rapper kutoka kundi la Migos, jamaa anaitwa Offset, amepost na kushare video kwenye mitandao yake ya kijamii akionyesha kukutana na babake kwa mara ya kwanza kabisa. So feelings zilikuwa noma sana kwa babake, na Migos wote kwa ujumla wamepongezwa sana kupitia mitandao ya kijamii kuonyesha reality na vitu vingine kibao. So zile bifu za watoto na wazazi zinazidi kutokomea sasa hivi duniani. Watu wenye mafanikio makubwa wengi wamekuwa wanalalamikia malezi ya baba, au sio? Sasa kutoka kwenye kundi la Migos, Offset ameweka kila kitu pembeni na kumkubali babake. Takriban miaka 23 hawajawahi kuonana. Tizama hii video. It's J. Cole again. Yani J. Cole anarudia kwenye story nyingine tena DsInTheMorning, au sio? Watu wengi huwa wanaamini kwenye mafanikio makubwa sana kipindi wanapokuwa kwamba watanunulia wazazi wao nyumba kali, wataishi kwenye nyumba za kifahari, magari pamoja na kuwa na pesa nyingi, na ndivyo maisha yanavyoenda. Kumbe sivyo. J. Cole kupitia Instagram account ameshare kwamba zamani alikuwa anatamani sana kumnunulia mamake nyumba na kuishi maisha ya kifahari. So baada ya kuyapata amegundua kwamba si raha. Yani raha ikamilishi kwa kuwa na pesa, magari pamoja na vitu vya kifahari. Kuna kitu ambacho mtu anatakiwa kuwa nacho ili kutengeneza furaha yake maisha, au sio? J. Cole amelaumu kwamba alikuwa anatumia muda mwingi sana na huwa anatumia muda mwingi kuendelea kutengeneza nafasi ya kuendelea kuwa juu, kwa sababu anaamini kama akishuka leo atakuwa na stress zaidi kuliko furaha ya mafanikio ambayo alikuwa nayo kwa kipindi kifupi. So wale washikaji wangu ambao tunaamini kwamba magari, nyumba na kila kitu ndio mchongo unaofanya watu kuwa na furaha, not, utakuwa unakosea.
Nataka nikwambie unaweza kuingiza shilingi 50,000 mpaka milioni 3 kama unacheza Tatu Mzuka sasa hivi, na pesa hiyo utakuwa unaipata kila baada ya dakika 10 kwenye Mzuka ATM. Lakini draw zetu kubwa mbili, Jumatano saa 3 usiku pamoja na Jumapili saa 3 usiku, inakufanya uwe mshindi mmoja mkubwa sana, kibunda kirefu sana cha pesa. So kama unatumia M-Pesa, unatumia Halo Pesa pamoja na Tigo Pesa, unaweza kuingia kwenye menu yako malipo ukaandika namba yetu ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba zako tatu za bahati zikimaliziwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania imeshinda.
Kila wiki mamilioni ya sita lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
DsInTheMorning.